Rapa Wakazi amemshauri mwanamuziki Diamond Platnumz kuondoa moja kati ya sini ambazo zinaonekana kuna bendera fulani hivi ya Marekani ambayo ilitumika kipindi kile cha Civil War, na anasema kwamba endapo Wamarekani watasanukia hilo, Diamond Platnumz anaweza kupoteza mashabiki wengi sana nchini Marekani, haswa Blacks America, kwa sababu hii bendera kwao wakiona inakuwa ni kama vile umeona vita.
Yes, of course.
So Wakazi amemwambia Diamond Platnumz ikiwezekana uondoe hiyo video. Inawezekana Diamond akawa hafahamu au alikuwa hafahamu kuhusiana na hilo, au hata pengine director akawa alikuwa hafahamu kabisa kuhusiana na hilo.
Ni swag fulani hivi maybe waliona na vitu kama hivyo, yeah.
Pengine yes, wao walichukulia katika sura ya kawaida, lakini kimaana kwa watu fulani inawaumiza na kuwakumbusha machungu makubwa sana. Wakazi ametumia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram kuandika ujumbe huu hapa kwa Diamond Platnumz. Ameandika kwamba Diamond, ukiweza futa hiyo scene. Akaanza ujumbe, title ilikuwa ni hivyo.
Aha.
Ujumbe wake ulianza kama hivi ifuatavyo: nilivyosikia wimbo wa Diamond GIDI, nikajua ameuita hivyo sababu ya Wanaija, and honestly it feel like something Burna Boy would do.
Yes.
Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ni GIDI as in get up.
Okay.
All in all nikasema labda ni double intended color palettes za video ni konyo sana.
Okay.
Akaendelea kuandika, ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu.
Okay.
Hiyo bendera kwa Wamarekani ina historia ya kibaguzi na mtu yeyote anayeitumia lazima atawachefua Black Americans. Sijui ni nani alisuggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vitu, haswa pale ambapo tunaanza kuwazima vitu vyao kwenye kazi zetu. Tusijeingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua anaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho kibendera. If possible anaweza edit the video au kuombea wasione na wasizingatie, maana frankly speaking market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger. Uelewa? Huo ni ujumbe ambao Wakazi ameuandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram akimsihi Diamond Platnumz pengine ikibidi aweze kuondoa hiyo video kwa sababu kipande hiko bana, hiyo flag ambayo inaonekana hapo, kuna watu wakiiona wanakumbuka ndugu zao walikufa.
Yes. Ile flag, yeah. Yes, ni bendera ambayo ilikuwa inatumika kipindi cha ubaguzi.
Ni bendera ya kibaguzi hii. Yes.
Yes.
Na mpaka sasa hivi ubaguzi upo, japokuwa kipindi hiko ndio ulikuwa umepamba moto.
Yeah, na bado inatumika pia sometimes.
So anasema kwamba ikiwezekana aweze kuondoa kabisa hiyo bendera, yani hicho kipande akiondoe kwenye video, au aombe basi hao watu wasikione, kwa sababu wakikiona watamchukia.
Yes.
Hata hao watu wachache ambao yes, hata watu ambao wamekubali, wamemkubali wanaweza wakamchukia kwa sababu hiyo.
Wanamkubali.
Comment zimekuwa nyingi kwenye posti hii. Wapo ambao wamempongeza Wakazi na kusema kwamba ameshauri kitu cha msingi, lakini wapo ambao pia kama kawaida unavyojua
Yes. Yes. Hatukosekani.
mashabiki nao wanakuja siku zote na raise kwamba bwana vipi Wakazi, Hata kama walikuwa hawajaona kupitia wewe ndio wameona sasa. Wewe ni wenyewe ndio wameelewa hapo unataka kuambia nini.
Wengine ndo wameelewa hapo.
So comment zimekuwa nyingi. Balaa MC kapita ka comment, na mimi nimeitumia hiyo bendera kwenye video yangu ya stress. Je, umeiona? Ipo YouTube. Unaisema ya katatu na yake. Jaiva huyu ni star kutoka, ni msanii kutoka Aba Music, na amepita amecomment, yes, I'll tell you one thing. If you have seen it, then it is visible. The matter of it just being too sensitive to some people makes it worth. Ila swala ni kuedit to cause we make mistake, right? Umeelewa?
Yes.
Yeah, mwingine akapita akacomment hapa, Zora D, flag ni akika emoji ya kulia. Mwingine amepita amecomment hapa, ameandika kwamba only fact, only fact Wabilo, utajiri uendane na elimu itasaidia kutopunguza njia za utajiri mkubwa. White supremacy ni alama ambayo ni alama mbaya kwa Black Americans. Umeona hawa watu sasa wanaofahamu kuhusiana na hilo. Na mimi wengi walikuwa wafahamu kuhusiana. Mimi mwenyewe nimeangalia video kusema kweli sikulitambua hilo.
Of course wengi tumeiangalia video lakini hatukuweka akili hiyo, ni kwa sababu moja. Of course sisi wa Tanzania au niseme wa Afrika Hatuna tabia ya kusoma culture za wenzetu.
Yeah.
Of course hatufuatilii sana culture za wenzetu. Tunachokifanya sisi, tunaangalia fulani aling'aa na sisi tunavaa hivyo hivyo.
Yeah.
Tunakumbuka kuna video moja ya Mr. Blue, of course, kumbuki jina lake, alishawahi kuvaa kama Hitler. Alikaa kama Hitler hivi. Tunamfahamu Hitler jinsi alivyokuwa, wengi tumemsoma kwenye vitabu, kwenye internet na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini Mnyamwezi alijitupia baridi tu.
Na kitu ambacho ukivaa kwa Wajerumani hawezi kukuelewa.
Hawezi kuelewa kabisa.
Waona wanatukumbusha watu gani tena?
Umeona? Kwa hiyo tuna tabia ya kutokufuata culture, kusoma culture za wenzetu. Hiyo ndio kitu ambacho maybe niseme tunakikosa.
Okay.
So kama Diamond amekusudia kufanya vile na director wake maybe, lakini hatuna tabia ya kufuatilia culture za wenzetu. Sasa hicho nahisi itakuja kutukosti baadaye.
Okay. Mwingine amepita amecomment hapa, big up sana bro with good advice. Amekuelewa Mwambino. Shida yake ni jeuri. Mwingine akapita ka comment, nakumbuka video moja sijui alikuwa Mr. Blue amevaa eti kama Hitler.
Aha.
Hii nimeona mara nyingi African culture doing thing in videos and don't obviously know the meaning.
Eh.
Of course ni kweli watu wamekuwa wakitumia culture fulani, mtu anavaa kofia kaeka hivi ila hujui maana yake.
Aha, lakini hawafahamu maana na vitu kama hivyo.
Unakuta wao wenyewe waliofanya hivyo wana kitu wanakiderive, unajua ila sisi yeah.
Wanafikisha message fulani, ehe.
Mwingine anapita amecomment hapa, thanks for highlighting this bro. The Confederate flag, the Nazi swastika symbol are not things to be associated with. Mkubwa Fella, hebu njoo DM kidogo kaka yangu. Huyu kamuonekana ni kama mtu anafahamiana Mkubwa Fella.
Eh.
Mwingine anapita, tatizo ni kwa directors, yani wana copy na kupaste. Ukute katoa kwenye movie moja ya Cowboy.
Ah.
Diamond Ukute is not even aware of anything, yeye kazi yake kuimba.
Sure.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku yes ndo anafanya na final say, si ndio?
Lakini kuna
Si anapitia msanii baada ya kupewa video yako.
watu ambao wana design pia.
Yeah, wana design.
Sasa unakuta mwenzetu hajui chochote, afuatilii chochote.
Yeah. Mwingine amepita amecomment, Africa tuna nchi nyingi rich in culture and style. Hiyo flag kwani angeweka flag ya Tanzania ingeharibu nini? Haya mambo ya kucopy western culture bila kufanya research ni noma sana.
Yes.
Tumia African directors na creatives ambao wanajitambua. Africa tuna culture tajiri sana na historia kubwa, tusome na tuimplement kwenye kazi zetu za sanaa. Hata kama ilikuwa business choice, still hai make sense kwa wewe Mtanzania na Mwafrika kutumia Confederate flag kwenye kazi yako, au wewe Mwafrika na Mtanzania kutumia the N word kama una connect na hao colonizers huko Texas.
Yes. Yep.
Umeelewa? Watu bwana, watu wana madini, watu wanafahamu.
Ya, watu wanafahamu hivi vitu, sema wanakuwa hawana sehemu ya kufikishia ujumbe.
Yeah, watu wanafahamu.
Yes.
Mwingine amepita amecomment, you are right Wakazi, hiyo flag ni ya kibaguzi, but vipi kama Diamond Platnumz alikuwa na mtazamo wa kuonyesha kuchukizwa na ubaguzi kwa kuweka hiyo flag pale? Hebu litazame kwa upande huo then tuone limekaaje. Mwingine akamjibu hapa, inawezekana. So comment zimekuwa nyingi sana. Comment zimekuwa nyingi sana kwa kile ambacho amekiandika Wakazi.
Yes.
Mwingine amepita amecomment, mzazi leo umeonyesha umuhimu wa kuwa na shule na exposure. Umekosoa bila kuweka hard feelings na ushabiki maandazi.
Yes.
Wengi wetu tungekuwa hivi na kwenye mpira nafikiri tungekuwa mbali sana Wakazi.
Yes.
Of course comment ni nyingi kuhusiana na hiki ambacho Wakazi amekiandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Yes, of course ana make sense. Mi nimemuelewa sana Wakazi. You can drop pia comment yako kwa kile ambacho Wakazi amekizungumza hapa. What do you think about this? Je, ni sahihi kwa Wakazi kuongea au unafahamu nini kuhusiana na bendera kama hivi au mambo kama haya, hasa umakini wa madirectors na wasanii kwenye kuchagua aina ya vitu ambavyo vinapaswa kuonekana kwenye video zao?
Yes. Yep.
Yes, naitwa Ricky, nilikuwa na Lankating. Bye bye.